Jambo gumu kwa mwanadamu ni kuishi maisha mema yaliyotukuka duniani kwa kuacha alama isiyofutika kwa wanaokuzunguka. Ubora si ajali, bali ni matokeo ya kila aliye na bidii, upendo, juhudi, ujasiri, wema, uadilifu, uzalendo ni alama ya kukumbukwa. Sauti kama radi na ngurumo ulisikika, ulianza wewe, The Great Halima Mchuka, the Woman of Steel.
Hapa duniani tunaishi mara moja, lakini kuna nafasi nyingine tena ya watu kuyaishi maisha yako hapa duniani. Hakika sauti yake ilitikisa mioyo ya watu wengi na ilishangaza wanamichezo wengi. Ukisikia sauti yake utatamani kuendelea kusikia kinywa chake kikitangaza michezo kwa sauti iliyojaa bashasha na utulivu.
Asante sana Swedi Mwinyi. Mpira ni foul ikipigwa pale kati kati ya uwanja ikisukumwa kuelekea katika lango la timu hii ya Moro United. Simon Masaba ndiye anayepiga mpira ule.
Najua unajua, lakini acha nikwambie usiyoyajua, taratibu tu utanielewa. Halima Mchuka alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 3 mnamo mwaka 1967 katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam. Elimu yake ya msingi alisoma Ilala Boma na baada ya hapo alifanikiwa kusoma elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4 katika shule ya Ashira, na alifanikiwa kufaulu kidato cha 5 na cha 6 na alikuwa na mwendelezo mzuri kwenye masomo yake. Lakini kabla ya kwenda chuo, enzi hizo ilikuwa ni lazima kupita jeshi. Halima Mchuka hakutaka kwenda jeshi, akaanza kufanya kazi na baada ya muda kidogo alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam SJMC na kupata degree ya Mass Communication. Unapolitaja jina la Halima Mchuka, hapo unamzungumzia mwanamke wa kwanza Tanzania kutangaza mechi za mpira wa miguu RTD, ambayo kwa sasa inaitwa TBC.
Katikati huku anapiga tena kwa gula lake la kushoto huyu Lawrence Segawa. Anacheza sasa Moses Odhiambo. Odhiambo anamtafuta Pichu Kongo, offside.
Alianza kazi mnamo mwaka 1994. Kabla hajaanza kazi, alikuwa tayari ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Amina Mchuka. Baadhi ya watu waliobahatika kumsikiliza akitangaza mpira wa miguu hakika walikiri ya kwamba Halima Mchuka alikuwa na kipaji kikubwa na mapenzi makubwa ya soka. Bi Halima atakumbukwa kwa mengi na makubwa katika vitabu vya kihistoria alivyojiwekea ya kuwa mtangazaji wa kwanza mwanamke katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kila mtu atazungumza la kwake, lakini ni lazima kupaza sauti na kulitaja jina lake, kuikumbusha jamii mengi aliyoyafanya na mazuri aliyoyafanya enzi za uhai wake. Mnamo tarehe 29 Disemba 2011, taifa lilipokea pigo la kumpoteza shujaa katika tasnia ya habari. Huzuni ilitanda, kila mmoja alibaki akishangaa na asiamini juu ya taarifa hizo. Halima Mchuka akiwa ofisini baada ya kufanya kipindi, alipata kiharusi, akapelekwa hospitali, akafariki usiku wa saa 8. Kutokana na umaarufu aliokuwa nao, watu mbalimbali walijitokeza katika msiba wake, akiwemo Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mke wake Mama Salma Kikwete. Salamu za pole kutoka vilabu mbalimbali kama vile Yanga, Simba, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Nitakukumbusha tu, Halima Mchuka alifanikiwa kupata watoto watatu, Amina Mchuka, Yekin pamoja na Prince Nasim. Alikuwa mama bora kwa watoto wake, aliwakuza katika maadili na kuwasihi kwamba waendelee kuwa pamoja na kudumisha upendo, kwani wao ni ndugu. Halima Mchuka alikuwa ni mtu wa kusaidia sana watu, hakuwa muongo, alikuwa mpole sana, ila mcheshi na mwongeaji mzuri. Alikuwa anaongea kwa utulivu na akiongea utatamani uendelee kumsikiliza. She was very smart and such hard worker, always busy working. She was very sharp and alikuwa great team player. Alikuwa anapendwa sana na watu.
wazee, watoto na hata vijana. Alikuwa kila akifanya kitu anachokitaka lazima kitoke perfect. Hakuwa Mswahili Mswahili. She was very simple, hata kwa mavazi yake. She was a superstar but didn't care about that. Alikuwa anaongea na kila mtu and regardless of the fact. Alikuwa na hela pia na cheo, lakini cha kushangaza alipanda daladala. Sometimes aliongea hata na wauza genge, lakini alikuwa mkali sana anapoona uzembe fulani usioeleweka. Alikuwa anampenda kila mtu, hakuwa mchoyo kabisa. Ukimwomba hela anakupatia. Alikuwa mnyenyekevu na unaweza hisi ni mjinga tu, hajui kitu, but she was just being kind and polite. Alikuwa very understanding. Huwezi pendwa na kila mtu, lakini yeye alipendwa na kila mtu. Hata akiwa hai, kila mtu alimpenda, hakuna mbea wala mnafiki. Usithubutu kumsema mbele yake, atakutoa nishai. Alikuwa mama bora, anapenda ndugu zake, anaipenda familia yake na hata watoto wake. Her favorite child was Yekin, japo mwenyewe anakataa. Kiukweli Halima Mchuka atakumbukwa kwa mengi, weledi wake wa hali ya juu katika tasnia ya utangazaji, haswa katika mambo ya kutumikia mpira, na alitunga misamiati mingi inayotumika mpaka leo hii. Mfano, mpira umeenda fyongo, akimaanisha kuwa mpira umepigwa vibaya. Hakika jina lake litaendelea kuandikwa katika historia ya vitabu na vitabu, litaendelea kuwekwa katika mioyo ya wanasoka na litaendelea kutajwa katika vizazi na vizazi. Naam, Halima Mchuka ni superwoman. Makala hii imeandikwa na kusomwa na Betha Mswaga.